Yuko bwana mmoja kazi yake yeye ni wale katika watu wa kuosha maiti. Siku moja anasema yeye mwenyewe anaeleza, asema kuna maiti moja alikuwa ni mama, tukamchukua tukampeleka kule kwenye kuzika. Tulipomfikisha kwenye kuzika pale, tukaweka jeneza na kaburi hili hapa. Asema tukashuka jamaa, nikamwambia watoto wake washuke. Wakashuka, wakawa watoto wawili hawatoshi. Na mimi nikashuka vile vile, nikaambiwa nishuke, nikashuka. Tukawa watu watatu pale, akaongezeka mwingine wanne, huku wawili na huku wawili, wapokee lile jeneza. Asema jamaa wakaingia kwenye jeneza, wakashika ile maiti kwenye jeneza, itolewe maiti kwenye jeneza ije pale kaburini sasa. Asema jamaa wakaishika ile maiti, wakijaribu kuitoa katika jeneza, maiti haitoki. Wanajaribu kuivuta maiti haitoki, maiti haitoki, imekwama katika jeneza. Ile jeneza lina nini ya ikhwan? Hebu liangalieni, liko sawa, liko sawa. Jamaa wajaribu kuinua chini ya jeneza, jeneza halisimami, haliinuki, halisongei kama jabali. Jamaa waongezeka. Jamani, kuna nini hapa? Allahu akbar. Kashika, wakanangana, wakanangana, wakanangana mpaka wengine pale wakajua hapa kuna mambo makubwa. Mwisho baada ya kunangana sana, ile maiti ikachopoka, haikutoka, ilichopoka kwenye ile jeneza. Ilipochopoka ikaja ikawaangukia wale jamaa wote walikuwa wakilibeba ile maiti, ikawaleta mpaka kwenye kaburi wote. Likaanguka lile maiti lenyewe, likaanguka mpaka katika ile mwanandani lile, likaanguka pale ndani. Haikubebwa. Ati watu wanaishika maiti wakashika taratibu wakaiweka, likaanguka lenyewe likaja ndani. Jamaa wakashtuka. Haya mambo ni makubwa. Jamaa kwa wengine wakaanza kutoka taratibu, hivi vitu kwa tuviweze jamaa. Haujui kuna nini? Tujaribu kumzika. Wakajaribu kumzika pale haraka haraka. Yule jamaa akajaribu akamweka vizuri yule maiti pale. Akimweka vizuri namna hii, akiangalia yule huyo bwana anaeleza, huyo mwenye kueleza kisa hichi, asema nikiangalia ikawa.